Nani kama Paul Makonda? Nyosha mikono, vyombo vya habari vione. Mkuu wetu kaingia. Mheshimiwa Rais oye! Mkuu wa mkoa Dar es Salaam oye! Asante, naomba tulia tena tumsikize mkuu wetu wa mkoa.
Wababa ni waombe tu, tusipimane ubavu, msipime nafasi yangu kama ina nguvu au haina nguvu. Na wale wanaotaka mambo ya siri, tunza mwanao, ndio siri pekee. Ukitaka mambo yako yasijulikane, sababu huko kuna minong'ono minong'ono huko kwenye mitandao, oh, najua ni jambo la faragha. Wewe umetelekeza watoto wamejaa mtaani, watoto wamekuwa ombaomba, wengine watoto wanapelekwa kwenye vituo vya watoto yatima wakati wazazi wake wapo, alafu unajidai kwa akili zako timamu eti ni jambo la faragha. Una akili sawa sawa kweli? Ukitaka liwe jambo la faragha, tunza mwanao. Kwa hiyo niwaambie tu, na sasa hivi tunachukua taarifa zote, na kwa jana na juzi wale watu mashuhuri wale wenye heshima zao wale ambao hawataki kuguswa wamefika 107. Na hapa idadi hii waliofika ni kutokana na makundi manne. Kundi la kwanza, wako watu ambao wameshamalizana huko waliko, baada ya tangazo wametafutana wakawekana mambo, wala sisi hatuna shida, ndio shauku yetu. Kundi la pili ni la watu fulani fulani wanaoona aibu, anawaza akija hapa ataonekana, ataaibika. Wengine labda alikuwa ni rafiki yake, akatembea na mme wa rafiki yake akapata mtoto, anaona aibu kuja hapa. Kuna mwingine yuko kwenye ofisi moja, aliyempa mimba ni bosi wake, anaona aibu kuja hapa. Mi wote wa kundi hili la pili naomba niwatangazie, hakuna kukutana na mimi chemba. Habari ya kupigiana simu kuniambia mheshimiwa, mimi naomba nije peke yangu. Wewe una tatizo njoo. Kama hauna tatizo niache nishughulikie wenye matatizo. Kundi la tatu ni ile kundi ambalo wengine hawana nafasi ya kuangalia vyombo vya habari, wengine maskini ya Mungu hawana simu ya kujua hata mitandao, wengine wamekosa hata nauli za kufika hapa, lakini wanatamani kuja.
107.
Kwa hiyo ni kundi la tatu ambalo liko katika jamii yetu linaendelea kuteseka.
Bwana, faida ya kuchelewa ndio hiyo. Sema nipige kelele. Mimi hivyo ndio mimi nimekuwa foleni. Kwa nataka mimi Mimi si ndio nimepiga simu.
Kundi la nne, lile kundi hapa hauwezi kuliona popote pale, ni kundi la watu waliokwisha kutoa mimba, waliotupa vichanga kwa sababu ya ukatili na maneno mabaya na kufukuzwa kwenye nyumba zao kutokana na wanaume kwa.
Mimi nifanyeje sasa? Hebu niambie mimi. Sio mimi sasa.